Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Yohane Mtume anatufundisha kuwa Mungu ni upendo. Na hakika Mungu ni upendo wenyewe. Ni hulka ya Mungu kuwa upendo. Na ni kwa msingi huo kwamba Mungu ni upendo, ametuumba. Hakutuumba kwa sababu nyingine, ametuumba kusudi tuwe kielelezo cha upendo wake. Katika sura ya kwanza na ya pili ya kitabu cha Mwanzo tunasoma juu ya uumbaji. Kwa namna ya pekee katika sura ya pili tunasoma jinsi Mungu alivyomuumba mtu. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Aliwaumba kwa hadhi sawa. Aliwaumba kwa sura na mfano wake. Pamoja na kuwaumba hivyo, aliwazawadia mazingira mazuri ambayo yaliakisi mahusiano na urafiki kati ya mwanadamu na Mungu. Mahusiano hayo tunaweza kuyaita ni bustani ya Eden, mazingira ambayo Mungu amependa mwanadamu awemo, aishi katika hali ya neema, katika hali ya baraka, katika hali ya usitawi. Lakini mwanadamu ni kigeugeu, hakuridhika na hadhi aliyopewa. Ndio maana somo letu la kwanza leo kutoka sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo inatusimulia juu ya anguko la wazazi wetu wa kwanza, jinsi walivyokengeuka wakavuruga mahusiano yao na Mungu, wakapoteza urafiki na Mungu. Na tumesikia baada ya kujiruhusu kutumbukia kwenye dhambi, mwanadamu huyu ni mwoga. Mwanadamu huyu ni mwenye kujificha ficha, hathubutu kukabiliana na Mungu. Ndio maana Mungu anapomtembelea na kumwita Adamu, Adamu, jibu ni ukimya. Adamu, Adamu, jibu tena ni ukimya. Mara ya tatu, Adamu, Adamu, uko wapi? Ndiye anasema niko huku machakani, nimejificha, maana niko uchi. Na Mungu anamuuliza, imekuwaje ukajiona uko uchi? Na ieleweke kwamba tunaposoma kwamba mwanadamu amejitambua yuko uchi, sio kwamba hana mavazi. Uchi wa mwanadamu unaozungumziwa hapa ni utupu. Kwa Kiingereza ni emptiness, void. Anajikuta kwamba hana uzito, hana neema, hana uzuri, hana kitu cha kujivunia. Na kwa sababu hiyo Hana uthubutu wa kuonekana mbele ya Mungu. Hicho ndicho kinachodhihirisha mpasuko kati ya mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Lakini kwa kuwa Mungu ni upendo, Mungu haruhusu dhambi ya mwanadamu iwe na kauli ya mwisho. Kauli ya mwisho bado itakuwa ni upendo, ni huruma, ni uwezo wa Mungu wa kusamehe. Na Mungu anamzawadia mwanadamu mdhambi huruma yake, msamaha wake, upatanisho. Sehemu ya somo la kwanza tuliyopitia leo linatuzungumzia juu ya kile kinachoitwa Injili asilia, Proto-Evangelium. Hii Injili asilia maana yake ni habari njema ya ukombozi, ukombozi ambao anazawadiwa bila mastahili yake mwanadamu ambaye amejiruhusu kutopea kwenye dhambi. Hii Proto-Evangelium inatuambia kwamba kuna mwanamke ambaye atakabiliana na nyoka, atamponda kichwa. Na huyu mwanamke ndiye leo ambaye tunamwadhimisha kama Maria mama wa Mungu, Maria mkingiwa dhambi ya asili, ambaye bila mastahili yake amestahilishwa na Mungu kwa kuandaliwa kwa namna ya pekee awe mama wa mkombozi, awe Eva mpya, awe mwanzo wa wanadamu waliopatanishwa. Huyo ndiye tunaambiwa atamponda nyoka kwa kisigino chake. Na ujumbe huo wa somo la kwanza tunaenda kukutana nao katika somo la Injili. Injili yetu ya leo imechukuliwa kutoka Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 38. Na katika sehemu hiyo tunakutana na Maria anayepashwa habari kwamba atakuwa mama wa Mungu, kwamba atakuwa mama wa mkombozi. Tunaambiwa malaika Gabrieli, mjumbe wa Mungu, alitumwa kwenda kwa mwanamwali bikira na akamsalimia kwa salamu nzito. Salamu ewe uliyejaa neema. Hiyo ni salamu nzito kweli kweli, kwa sababu inambainisha Maria tofauti na wazazi wetu wa kwanza ambao kama nilivyosema hapo awali walijitambua kuwa watupu, walijitambua kuwa empty, walijitambua kuwa wasio na mastahili ya kusimama na kuonekana mbele ya Mungu. Maria kwa upande wake ni mwanamke mtukuka, mwanamke mstahimilivu, mwanamke aliyejaa neema. Na amefanywa mwanamke aliyejaa neema kutokana na utume atakaoutekeleza wa kumpokea, wa kumzaa Kristu mwana wa Mungu. Maria anapoambiwa kwamba atakuwa mama wa Mungu, anahangaika kidogo. Anasema, litakuwaje hilo kwangu? Na malaika anamwambia hilo litawezekana Kwa utendaji wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakufunika na kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Baada ya kupata ujumbe huo, Maria anatoa kauli nzito, anatamka ndiyo yake, na ndiyo ya Maria inaenda hivi: Fiat voluntas tua, manake mapenzi ya Mungu yatimizwe. Katika hilo Maria ni mwakilishi wetu, ni mtangulizi wetu, kwa sababu kila mmoja wetu anapaswa kama Maria kuwa tayari kutimiza mapenzi ya Mungu, kuwa tayari kutekeleza atakavyo Mungu. Mapenzi yako yatimizwe. Kwa maneno mengine, tunaitwa kuutumikia mpango wa Mungu, kumpa Mungu ushirikiano, kumpa Mungu ndiyo yetu. Leo tuko hapa kama watu ambao tumeshapitia seminari, na sisi pia ambao tuko huko altareni tulipitia seminari, lakini tunatofautiana kidogo tu, kidogo, kwa sababu sisi tumebaki bakimo mpaka tukafikia altare. Ninyi mlipambanua, naomba mlisikie vizuri, mlipambanua wito wenu, mkabaini Mungu anachowaitia na mkakizingatia. Na leo ninyi mmewekwa kwenye altare ya nyumbani, kina baba wa familia, lakini pia raia, na ni imani yetu kwamba huko uraiani mko raia wema, mko watendaji wazuri, mko wawajibikaji wa kuonewa wivu. Na tunamshukuru Mungu kwa uwepo wenu huko uraiani, nikiamini kwamba uwepo huo unaleta maboresho, unaleta tofauti, unaleta usitawi katika jamii. Leo tunapoadhimisha mwaka wa 62 wa uhuru wetu, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya kila mmoja wenu, na tunamwomba Mungu awazidishie afya, awajalie ari, awajalie uthubutu, awajalie moyo wa kujituma, awajalie moyo wa uzalendo safi, sio uzalendo uchwara. Niseme tena, uzalendo safi. Ndio. Basi mkiwa wazalendo safi, taifa hili litanawiri. Mkiwa wazalendo uchwara, taifa hili litadoda. Naomba Mungu lisidode, kwa sababu limepewa heshima kubwa. Leo tunapokutana hapa kama waseminari wa zamani kuadhimisha yale ambayo Mungu ametutendea, kama nilivyokwisha kuwadokezea, leo tunaadhimisha pia kumbukumbu au sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ambaye pia amewekwa kuwa mwombezi na mtetezi wa taifa hili. Hili taifa limependelewa sana. Mara mbili Limewekwa au limekabidhiwa kwa Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Mkesha wa uhuru, Papa Yohane wa 23 aliliweka taifa hili chini ya ulinzi wa Bikira Maria. Mwaka wa 84 Papa ambaye sasa ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alitoa hati ambayo ililiweka taifa hili chini ya maombezi na ulinzi wa Mama Bikira Maria. Tunamshukuru Baba Mtakatifu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na tunamwomba Mama Maria awe pamoja nanyi, atuombee sisi sote, aliombee, alilinde na kulitetea taifa letu. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, Bikira Maria mwombezi wa taifa letu. Basi tusimame tukiri imani yetu.